Ndio.
Haleluya. Hivi ndivyo tunavyotaka kwenda kuyabariki maji ambayo tunaenda kubatiza sasa hivi. Prophet Nyundo nikiwa naingia kwenye haya maji, najua ni maji ambayo yalikuwa yana utawala mwingine. Napoingia hivi nimekanyaga ya maji tayari, kuna changes zinatokea. Kuna wingu la Roho Mtakatifu linaingia kwenye haya maji. Tunaenda kuyatakasa na kuyabariki ili wanapoingia watumishi wa Mungu kubatizwa wakakutane na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakakutane na ufunguo, wakafunguliwa maisha yao. Sasa hivi ndivyo wanavyoingia. Yesu mwenyewe aliingia kwenye maji akaenda kuwabatiza wanafunzi wake kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Sasa hata mimi mwenyewe nimeingia kwenye haya maji kwa ishara kuu ya kubariki haya maji. Nami nashika haya maji, ninayabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nayatakasa maji haya kwa jina la Yesu. Yesu, umeniamini kuwa Yohana Mbatizaji kwa wakati na majira kama haya. Ninayabariki maji haya kwa damu ya Yesu. Yanapoenda kubatizwa watumishi wako, yakawe na nguvu ya Mungu ajabu. Watu wakafunguliwe, magonjwa yakaondoke, utasa ukaondoke, vifungo vikaondoke, malazi na mapepo, nguvu za uchawi na ushirikina zikaondoke, kila kifungo, kila magereza ikaondoke, kila maonezi ya ibilisi mwovu adui yakawaachie watu, bali wakajai nguvu zako. Biblia inasema Yesu akamfuata Yohana Yorodani. Alipokuwepo amemfuata Yorodani, akaona Yohana anabatiza, na alipomwona Yohana anabatiza, Yesu akasema, na inanipasa kubatizwa na mimi. Yohana alimkatazia. Alipomkatazia Yesu akasema, inanipasa kutimiza haki yote. Ninabariki maji haya kwa sababu Yesu mwenyewe alipokuwa anatoka baada ya kubatizwa akajawa na nguvu za Roho Mtakatifu na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai. Yoyote atakayebatizwa Mungu, ninaachilia upako na nguvu ya ajabu ikatembee ikidhihirisha ukuu wako, na mbingu zikafunuke kwa ajili ya hao wote wataobatizwa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Umesikia maombi yangu Prophet Nyundo, Bwana uyakubali na kuyabariki katika jina la Yesu, amen.